الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل الله تعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لأمة. وقال مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من بدعة الضلالة، اللهم آمين. أيها الأحباب، أوصيني وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون، كما قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zanguni, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye katutunduilia nyoyo zetu zikawa zingali zihai katika hii siku ya leo, siku ambayo ni siku adhimu katika miongoni mwa siku adhimu. Ikiwa tumo katika nyumba ya Allah Tabaraka wa Taala, tukiwa ni miongoni mwa watiifu wanaomtii Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zanguni, hatuna budi kumcha Allah Tabaraka wa Taala ukweli wa kumcha. Na suala la kumcha Allah Tabaraka wa Taala linatakana tudumu nalo mpaka pale tutakapoondoka katika ulimwengu. Na tukidumu na jambo hili la kumcha Allah Tabaraka wa Taala ukweli wa kumcha, Mwenyezi Mungu ameahidi kututengenezea mambo yetu na kutusamehe makosa yetu. Tumuombe Allah ajalie tuwe ni wenye kufaulu katika hilo. Ndugu zanguni katika imani, anwani yetu ya leo itakuwa inakumbushia suala zima la talibul ilm, kutafuta elimu. Lakini kabla ya hii anwani, Katika jumla ya harakati za mashekhe, Sheikh Abdul Malik wa Muhammad Al-Qasim alitoa fikra zake, akatengeza ka kitabu kadogo. Miongoni mwa kajitabu hako kakawa kana mambo mbalimbali, lakini kichwa cha habari katika ganda lile la juu ameandika kwamba madha naf'al fi 10 daqaiq, jambo gani tufanye katika dakika 10. Akaorodhesha mambo mbalimbali katika jumla ya mambo. Miongoni mwa mambo hayo akiorodhesha kwamba mtu katika dakika 10 aifikirie nafsi yake, awe ana mawazo mara kwa mara ya kuifikiria nafsi yake, kuihesabu nafsi yake. Akiorodhesha miongoni mwa mambo hayo kuangalia mayatima. Ni mambo mengi, lakini katika jumla ya mambo ambayo ameorodhesha ni hili ambalo nimelichukua mimi, kutafuta elimu katika dakika 10. Jihimu, jilazimishe wewe katika swala zima la kutafuta elimu, jambo ambalo kwamba amelitilia, amelihimiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala zima la kutafuta elimu, na akaweka mpangilio wa yule mwenye kushikamana na njia ya kuitafuta akhera, kwamba anazo thawabun adhim wa ajrun adhim, ana malipo makubwa na thawabu nyingi. Na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampandisha daraja mtu mwenye elimu. Akinukuu aya iliyokuwemo katika Suratul Mujadila, qala ta'ala yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale walioamini na wale waliopewa elimu anawanyanyua katika daraja la juu. Walioamini wananyanyuliwa na waliopewa elimu wanakuwa katika daraja la juu. Na hakuna kitu kikubwa ambacho mwanadamu atapata hadhi yake katika huu ulimwengu kama kuwa na elimu. Na ilmu tunayozungumza ni ilmu ya kisheria, elimu ya kisheria. Huwa mtu akiwa amepata ilmu ya kisheria yuko na wadhifa mkubwa sana katika huu ulimwengu, na mpaka akhera. Elimu hizi tulizokuwa nazo, elimu ya mazingira, wakati mwingine kutokana na nia za ule msomaji zaishia hapa hapa ulimwengu, lakini mtu aliyesoma elimu ya sheria apata manufaa hapa duniani, anapata wadhifa wake duniani na akhera pia. Ikiwa sisi ni mashahidi, twawaona wale waliofanya juhudi katika dini, wakiwepo maswahaba na wanaofuatia maswahaba na wengineo, wanatajwa mpaka siku ya Kiyama. Na katika kumtaja kwake hatuishilizii tu kwamba kumtaja fulani bin fulani, twamtaja pia, twamuombea dua pia. Fabayana sallallahu alayhi wasallam al-ajr al-azim liman talaba al-ilm wa salaka tariqan. Faqala sallallahu alayhi wasallam: man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila al-janna. Rawahu Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiweka wazi malipo makubwa kwa mtu ambaye kwamba amejishughulisha katika kutafuta ilmu na akashikamana na njia ya elimu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqa, mwenye kushika njia, achana na njia zote, akashikamana na njia ambayo kwamba atafuta katika njia hiyo elimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam masahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, mtu huyo aliyeshika hiyo njia ya kutafuta elimu, basi tumesema kwamba Mwenyezi Mungu humfanyia wepesi mtu huyo, wepesi wa njia ya kwenda peponi. Ndugu zanguni, hakuna jambo zito na hakuna jambo linaloshughulisha akili ya mwanadamu kama kutafuta elimu. Utapambana na mazingira mbalimbali, utapambana na mitihani ya njaa, family, lakini ni muda mdogo, ni muda mdogo tu Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika maisha yako, na mitihani itakuwa ni yako ya duniani. Kwa hiyo mwenye kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia wepesi mtu huyo ya njia ya kwenda peponi. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, man yuridi Allahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Mwenyezi Mungu yule anayempendelea kheri, akimpendelea kheri mja wake, basi humzindua katika dini. Kwa hiyo jihisi kwamba unayemuona mtu ana dini, kama dini tunasema kwamba dini ya sheria, Mwenyezi Mungu kampendelea kheri, kampendelea kheri kubwa sana. Qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, amesema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahumullah, Kama ambavyo tulivyosema kwamba watu waliosoma elimu sheria wana malipo makubwa sana, wana daraja kubwa, wana wadhifa katika huu ulimwengu. Huyu katika adabu za kumtaja tunasema rahimahumullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ilam anna talib al-ilm faridatun wa annahu shifaa'ul qulub, shifaa'ul qulub al-marid. Asema hakika mwenye kutafuta elimu, hakika mtu huyo anapata dawa ya maradhi. Kutafuta elimu ni dawa ya maradhi yaliyokuwa katika moyo. Moyo una maradhi mengi. Huo moyo kuna aina za mioyo mikuu mitatu waliozisema wanachuoni. Kuna qalbu mayyit, kuna moyo uliokufa. Kuna qalbu maridhu, kuna moyo mgonjwa. Kuna moyo uliosalimika. Huo moyo uliosalimika ni moyo ambao umepata elimu. Umepata elimu, yale yanayomsibu katika moyo wake, yeye ana upambanuzi kwamba hili lilompata, elimu yangu inampelekea mimi nifanyeje. Anakuwa na matukio ya kielimu yanayompandisha daraja, hawi na matukio mabaya. Kwa hiyo shekhe huyu anasema kwamba hakika mwenye kutafuta elimu anapata dawa ya moyo. Na lilokuwa muhimu, akisema kwamba lilokuwa muhimu juu ya mja maarifatu dinihi, ni mtu aijue dini yake. Ni jambo muhimu sana kwa mtu aifahamu dini yake, wala amal bihi, na aifanyie kazi dini yake. Sababu lidukhuli aljanna, ni sababu ya kuingia mtu peponi. Waljahlu bihi wa idha'atuhu sababu lidukhuli an-nar, na mtu kujingika na kutafuta elimu, mtu akawa ni mjinga katika kutafuta elimu na akapoteza muda, wakati katika kutafuta elimu, akawa haoni chochote, ni sababu ya kuingia mtu motoni. A'adhana Allahu minha, Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Ndugu zanguni, katika mambo ambayo tumeyapa mgongo sisi Waislamu ni swala zima la kutafuta elimu, elimu ya kisheria. Na maajabu ya sasa hivi, zama tulizokuwa nazo, wanaosoma ni watu maalum, wale wanatakataka ushekhe ndio bana, nyinyi nendeni mkasoma, waitwa wao watakataka ushekhe. Halafu katika marika ya watu, watoto, unakuta mzee agombana na mtoto, baba mama agombana na mtoto, nenda madrasa, nenda madrasa. Ni kweli ni haki yake kumsukuma yule mtoto, lakini naye akajisahau kwamba na yeye ana umuhimu na hilo.
Tena umuhimu uliokuwa mkubwa katika kusoma elimu. Kuna mambo ambayo kwetu sisi yatakana ni lazima tuyajue, lazima tuyajue yale mambo ambayo yatukuta kila mara. Tufahamu sisi kwamba mtu akifa afanyweje. Kama una maiti, una ndugu yako ni mgonjwa, wakati ule unamuuguza, ufahamu taratibu gani zilizowekwa katika sheria ya Kiislamu za kumuuguza. Imefika wakati ya kata roho, yuko anatapatapa pale, hali ya kuwa anataka kukata roho. Jambo gani linalokutaka wewe Muislamu ulifanye? Wengine akimkuta maiti kafikia hali ile, akimbia mbio, anamuacha peke yake. Kumbe saa ile wewe utakana ukariri kusema la ilaha illa Allah. Lakini ni wangapi ambao wanakufa mpaka wakija baadhi ya watu wamkute ule maiti viungo vimekunjamana, na yule aliyekufa ni Muislamu na nduguye alikuwa ni Muislamu. Baadaye watu wanapata tabu sasa kule kumzinga, kunyosha kiungo hiki na kuweka kule, mpaka watu waingia katika makosa, vile viungo vingine wanavilazimisha kwa nguvu. Tafuta mtu mwenye nguvu aunyoshe mkono. Lakini si hivyo tu, baada ya kwamba tayari ndugu yako ashakufa, angalia wakati wa mashehe wakisema kwamba jamani, njooni tumswalie maiti, gurupu la watu 1000 waliokuwa pale, wakipatikana wanaomswalia ule maiti watakuwa wakati mwingine hata watu 10 hawafiki. Hawa wengine kuna ambao wanajua wakawajisahau na hilo, lakini kundi kubwa ni ambao hawajui, wamejingika na hilo. Kwa hiyo hatutilii umuhimu elimu yetu sikuisoma. Hata utakuja kuona hatufahamu adabu za kuingia msikitini. Kiingia msikitini ufanyeje? Hatufahamu. Ndugu zanguni, tunaposema tunachokumbulia kumkumbushia umuhimu wa kusoma elimu ya kisheria, tukumbuke kwamba dini hii ya Kiislamu imekuja ni dini ya kusomwa. Aya ya kwanza kabisa kushuka katika Suratul Alaq inahimiza kusoma, aliyoshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama historia inavyotupelekea kwamba zilishuka aya 5. Ujumbe wa kwanza kabisa uliomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Jabal al-Hira, amjia Jibril amwambia, ya Muhammad, qul iqra. Mtume akasema, ma ana biqari, mimi si mwenye kujua kusoma. Amwambia kwa mara ya pili, soma. Ma ana biqari, mimi si mwenye kujua kusoma. Mpaka akaenda akaminywa mbavu zake. Hapa panapelekea nini? Mara ya tatu ndio asoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qara bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Iqra, soma.
Bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na kitu chenye kuning'inia. Iqra wa rabbukal akram, soma Mola wako ni mkarimu mno. Alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, ambaye alimfundisha mwanadamu kitu ambacho hajapatapo kukijua. Ndugu zanguni, aqulu ma tasma'una, billahi tawfiq. Alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin, wa ba'du. Ndugu zanguni, kama tulivyoona ndani ya khutba yetu ya kwanza, umuhimu wa kutafuta elimu, na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akaelezea kwamba kutafuta elimu ni sababu ya kupata dawa, ni sababu ya kupata dawa katika moyo wa mwanadamu. Pia katika kukosekana elimu ya kisheria ndio hupatikana watu wengi kushikwa na mashetani, watu wengi. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha namna ya kupambana na huyu shetani, katufundisha dua ya kuingia chooni, kwamba mashetani wako kule, na adabu zile nzima za kuingia chooni. Na sisi tuwaona watu wengi wanapatwa na matatizo, waanguka chooni, penginepo ni sababu ya watu kutozingatia adabu za kuingia chooni. Bali mtu anapotoka nyumbani kwake kuna dua maalumu ya kutokea ndani ya nyumba, na dua ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwamba mtu mwenye kuweza kuisoma dua hiyo akitoka nyumbani kwake, basi mtu huyo kaongozwa, hatoghilibiwa na shetani. Sasa swali laja, wewe waijue hiyo dua? Kama hujui hiyo dua, basi umemfanya shetani ni mteja wako. Lakini pia mtu anapozunguka huko katika shughuli zake, wakati ule akiondoka ndani ya nyumba, akirudi ndani ya nyumba yake, arudi na kundi la mashetani. Akiingia ndani ya nyumba asiposoma dua, aingia nalo lile kundi lamsubiria wakati wa kula chakula. Wakati wa kula chakula asiposema bismillahi, ala nao wale mashetani. Sasa haya, wewe wajua taratibu hizo katika dini yako. Kuna mashetani ambao wakaa katika makaburi, ukipita mara kwa mara pale atakana usome dua. Usiposoma dua ni sababu ya kushikwa na haya. Kusoma Surat al-Baqara katika nyumba ni sababu ya kumtupilia mbali shetani. Tumesema ikaenda ikasomwa yote ile siku tatu, shetani afiki mahala hapo. Wewe waishi maisha haya? Ndugu zanguni, katika kutafuta elimu ya kisheria ziko Sababu zinazomfanya mtu awe mtu mzuri. Lakini miongoni mwa sababu, mtu ambaye ametafuta elimu ya kisheria atakuwa anatafuta chumo la halali, atakuwa anachukua hadhari, kama Mwenyezi Mungu alisema halallahu al-bai'a wa harrama riba. Pia Mtume asema katika hadithi sahihi, man ghashana falaysa minna. Wako watu ambao hawakusoma elimu ya kisheria, wanakuwa ni watu wenye hadaa, ni matapeli katika biashara zao, na Mungu amewatahadharisha na hilo, kama wale wanaopima mizani na pishi, wailul lilmutaffifin, ole wao wenye kupunguza mizani, alladhina idha iktalu ala nnasi, pindi wakipimiwa kwa watu, yastawfuna, watakanyongeza. Wale wenye kwenda kupimiwa katika biashara zile, kama ni madebe ni magunia, watakanyongeza debe lijae tele, alafu lile kwa kubwa. Idha kalu au wazanu wa idha alladhina idha kalu ala an-nas yastawfuna idha kalu, pindi sasa wakipima katika mizani au pishi wanapunguza debe lile lilonunulia silo, apima na lingine. Kule Handeni kwa wale wafanya biashara kuna makopo fulani yanaitwa kasheshe. Lile kopo limezidi katika mizani, lakini wakati mwingine mfanya biashara akiona kwamba bei anayonunulia na ile ya kwenda kuuza ni ile ile, ana ghishi nyingine anazozitumia katika kupima kwake. Ana design anayopima, ana aina anayopima. Akichukua lile kopo huku anabakisha hapa maharage, yanabaki hapa kwenye kitu. Kwa hiyo akipima mara 10 kuna asilimia fulani kazibakiza kule nyongezo. Nini? Wakati mwingine huyo mfanyabiashara hajasoma, hajaisomea dini yake, hajasoma dini yake kufahamu kwamba kumbe kuna biashara halali na biashara haramu. Mtume akasema man ghashana falaisa minna, mwenye kutuhadaa katika sisi. Kwa hiyo ni sababu ya kupatikana chumo la halali. Na pia ni sababu ya mtu kuisoma dini yake kuwa na tabia nzuri. Anapokubali mtu ana tabia zake mbaya mbaya nini, kakaa kaamua kakaa sasa kwa shekhe aisome dini yake, atakuwa mtu mzuri. Wakati mwingine hata kama iwe bado hajaelimika nini, lakini ile elimu inamsuta, na watu pia mwambia, wewe si umesoma bwana, si umekaa kwa shekhe bwana. Anakuwa na tabia nzuri, na hakuna kitu kibaya ambacho anachopata mwanadamu kama kuwa na tabia mbaya. Tabia mbaya ni kitu kibaya sana. Na ni sababu pia ya mtu kusoma dini yake kulifanya lile jambo ambalo dini yake aliyosoma ile dini itakuwa yampelekea kwamba huyu bwana yale anayoyafanya katika mambo ya dini ashajua kwamba hili lina malipo makubwa. Hilo pia linampelekea ajibidishe katika kuifanyia kazi dini yake, lina malipo makubwa. Inawezekana hata hivi Baadhi ya misikiti mingi kuona watu siku za Ijumaa wachelewa, sababu penginepo ni kutoisoma dini yao. Lakini kama wameisoma dini yao na wakaifanyia kazi, si wangekumbuka kwamba anayewahi msikitini ana malipo haya anayoyapata, na mtu wa mwisho ana hili analolipata. Mtu wa mwisho apata yai, kama angeisoma dini yake. Pia katika mambo muhimu ambayo tutakana sisi katika kutafuta hiyo elimu ya kisheria, tuwe na vitabu vinavyotupa maelekezo mazuri. Tupate vitabu vya tauhidi vya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala na sherehe zake. Kuna vitabu vingi sana, lakini pamoja na hilo, uhadhari wewe unaotafuta elimu, nani anayekusomesha? Wanachuoni wasema kwamba umchague mwalimu. Si kila mwalimu ni mwalimu. Waswahili wanasema kwamba kuna bora mwalimu na mwalimu na mwalimu bora. Sasa huyo unayokwenda kusoma kwake ni bora mwalimu au ni mwalimu bora? Kwa sababu kama Yesu mwalimu mzuri, kile anachokusomesha utakirithi. Wangapi sisi tuliowaona wamerithi hata kuweka kofia upande kwa shehe wake? Kaisoma elimu eti kisa yeye nini? Ni mtaalamu wa somo la lugha ya Kiarabu, ajua nahau. Sasa shekhe kakaa asomesha darsa kiikhlasi kabisa, alafu nafika mahala kijana asogeza kofia pembeni. Hatusemi kwamba elimu hii ina nini, lakini wengi wao wanaisoma, wengi wao wenye ile elimu wana kibri nayo. Akiniambia shekhe wangu siku moja, kuna shekhe atoka Mombasa, kaingia mji wa Tanga kwa ikhlas kabisa, anaeneza dini katika misikiti. Sasa siku moja yuko msikitini kakaa, vijana wakaja huko wasikiza darsa. Kijana kakaa kaweka kofia pembeni, mwisho anyosha kidole, shekhe auliza neno ambalo katika lugha ya Kiarabu manake nini hapo umetumia tumiaje? Shekhe akaona, ha, kumbe mimi vile nilivyojitolea kutoa elimu bado watu wananiuliza masala ya kinani. Darasa lilikufa pale pale. Kwa hiyo ikawa wewe kijana ni sababu ya kurudisha nyuma zile harakati. Shekhe akaacha darasa. Kwa hiyo muangalie mwalimu, nani anayekusomesha. Tumewaona sisi kwa baadhi ya walimu amsomesha mwanafunzi wake, halafu yule yule mwanafunzi wake ni mchumba wake, na uchumba ukaenda, uchumba ukaenda, uchumba ukaenda, mwisho mpaka wakapetuka mipaka, akampa na ujauzito. Na kwa sababu yaheshimiwa, sasa mwalimu itakuwa kwaje? Afadhali umchukue tu. Anamuoa mwanafunzi wake, halafu amemtanguliza kumpa mimba. Angalia nani wa kukusomesha, angalia nani wa kumsomesha mwanao, angalia ni elimu gani unaochukua. Si kila elimu yachukuliwa tu. Angalia kitabu gani wasomeshwa, muulize shekhe, nitafute kitabu gani.
Kuna baadhi ya mashekhe yeye akusomesha kitabu miaka hii mitatu, ukiangalia vile vipeji penginepo vina karatasi saba, karatasi saba, miaka mitatu wasoma. Alafu akenda akasisitiza mtu akasema, asiyesoma bwana kitabu si risalatani, huyo hana elimu bwana. Mimi nimekisoma miaka mitatu kwa shekhe. Umesomesha someshaje kitabu miaka mitatu kwa shekhe? Namalizia ndugu zanguni, suala pia la kutafuta elimu, natakana ujitolee muhanga, ujitolee muhanga. Na hili ndio ilokuwepo katika wema waliotangulia. Ilikuwa mtu afanya msafara, enda mahali palikuwa mbali na joto na baridi, enda kuichukua hadithi moja, hadithi moja, aichukue hiyo hadithi moja, akija anaishi maisha ya ile hadithi aliyoipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe Muislamu uliozaliwa katika Uislamu, unaswali swala tano, mke wako Muislamu, wanao ni Waislamu, una juhudi gani za kuitafuta elimu? Mashekhi wa watu wamejitahidi kujitolea bure. Ikiwa atahitaji kwako wewe, sisi tuita sabuni, si mshahara, sabuni, kwa muda unaotaka. Ikiwa wewe wafanyakazi serikalini, huna muda wa mchana, wenda kwa shekhe, mimi bwana nataka kusoma, basi tupange muda kadhaa. Akuuliza saa nyingine, wewe una muda gani? Lakini watu hawataki, wako shughuli kila. Halafu sasa hawataki hilo, akishapata tu tuna tatizo kidogo linalohitajia sasa ndani ya dini yake, na ni lidogo kweli kweli, amtafuta sasa shekhe. Huyu shekhe bwana atafutwe bwana, sijui yuko wapi. Na akichelewa ule shekhe akija amekasirika, mbona sasa umechelewesha shekhe, muda shekhe, muda shekhe, si mngefanya nini? Nini? Hakuisoma dini yake. Kwa hiyo tafuta mwalimu, tafuta vitabu, muda pia. Mwisho namalizia, Suleiman al-Farsi alikuwa huyu ni Mfursi, alitafuta haki kwa muda mrefu sana. Ni kisa kirefu na muda umeisha, lakini mahala baba yake alikuwa yeye ni mtaalamu wa ibada ya kuabudia moto. Siku haina jina, amwambia mwanae, koka moto mwingi sana, watakuja watu wengi leo kuabudia, kufanya ibada ya moto. Siku amtuma mwanae ende kutizama miradi yake kule. Kufika mbele ile siku alioenda akakutana na ibada ya kanisa, akaingia pale, akaona mbona hii na ile ya baba ni tofauti. Kakaa pale, ile safari hajaenda kurudi kwa babake, amuuliza ni vipi? Sema baba, nimekuta kuna ibada pale. Baba akaona huyu atakuwa ni tatizo, akamfunga minyororo. Siku haina jina, akafanya timing katika msafara wake. Ilifika mahala akafanywa mtumwa. Ni kisa kirefu, akafanywa yeye kuwa mtumwa, lakini alipewa bishara kwamba wewe katika hangaika yako na wale makasisi, katika hangaika yako ili upate salama wewe, basi kuna mtu atatoka katika mji wa Maka aitwaye Muhammad. Hapa katika bega lake pana bao, halafu hachukui sadaka. Siku hiyo akawa yuko juu ya mti, bosi wake yuko chini atafuta tende kule. Mara kaja mtu mbio azungumza habari za Muhammad.
Mwambie haya. Yule bwana akashuka fika chini, aambiwa na bosi wake, haya kuna nini kinachokuleta huku? Sema ni hizi habari nilizosikia. Akampiga kibao kikubwa sana, nenda zako. Siku haina jina, aondoka enda zake Maka. Akutana, bado hajui kaandaa zawadi. Kufika akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamjui kwamba ndiye bado. Wakamwambia sisi hatuli sadaka. Akaona ile alama ya kwanza na nafikiri ni hii. Enda wakati kakaa pale azunguka, Mtume akifanya hivi azunguka na yeye azunguka, Mtume akajua huyu ana jambo. Akafunua kishari chake, akaona ile alama, akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakumuuliza lolote, akamwambia, akawaita maswahaba, hebu tumsikilize huyu ana jambo. Lakini hebu angalia msafara alioenda nini? Atafuta elimu, aitafuta haki. Wewe uko pale sokoni, dakika fulani waja hapa, huna hata muda wa dakika mbili kukaa na shekhe. Huyo shekhe kajitolea, ilikuwa kutafuta ilmu, dharba ni zake. Tena wakati mwingine kakaa pale ya kusubiria na ule muda mlioweka pia hupatikani. Watafuta nini wewe katika dini yako? Na maajabu sasa, tukikaa chini tukisema jamani, haya leo tunataka tuazimie, tupange muda wa kusoma. Waislamu watakuja kusema tusome baada ya magharibi. Nini baada ya magharibi? Sababu ni kwamba baada ya magharibi washamaliza shughuli zao. Sasa wakikaa msikitini, shekhe akianza tu darasa, hawa wanakoroma, wamechoka. Yaani ule muda wa ziada ndio wanataka wasome, ule muda wa ziada. Hakuna muda ambao wameutoa kwamba huu ni muda bado akili inafanya kazi, waende wakasome. Watafuta muda wa ziada. Tusome siku gani bwana? Jumapili bwana. Jumapili kwa sababu tuko free bwana. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wasikilizaji wema, atupe mapenzi ya kupenda dini yetu, atupe ufahamu wa kuifahamu dini yetu, na atupe ufahamu wa kuwafahamu mashehe wale ambao kwamba wataweza kulea nyoyo zetu na kuwalelea watoto wetu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qimis salat.
الله.